Bwana boda ongeza kila mtu na mwandani wake. Asante mdogo wangu.
Naitwa Mwemba Baso Mwemba.
Yes. Pole pole mdogo wangu, pole pole, slow. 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 Angalia kuna step.
Si amewaka kweli kweli.
Yes, DC kama DC MWIJAKU kwenye usiku wa Hamisa Mobetto.
Twende. Narudi kwanza nimpeleke mama.
Eh?
DC unampeleka mama kwanza.
Nataka nimpeleke kwanza mama. Yes. Mke wangu yuko mbele.
Ila mama amependeza sana DC.
Kawaida yake hela, kawaida yake.
Hongera sana.
Mashallah, mashallah.
Hadha min fadhli rabbi. Huyu ni mke ambaye nimekabidhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nikaona kakaangu MWIJAKU umeanza kuingia kwanza, ulianza kuangalia usalama kwanza.
Lazima ukaangalia usalama sehemu atakokaa mke. Mke huwezi kumsimamisha hivi, ni kosa. Hata nyinyi mnanikosea.
Mm.
Vipi shemeji, mambo vipi?
Shemeji, una neno gani leo?
Huyo sio mtu kuongea.
Shemeji
Jamani, mshamsikia mke wangu mambo ya kuongea ana.
aseme tu neno kwa sababu ya wifi yake.
Hapana. Okay, unaambia nini? Wifi yako.
Namtakia ndoa njema. Mungu amjalie ndoa yake ikadumu, yeye na mume wake wapendane, wasikilizane, wavumiliane.
Ah, maiki mdomoni jamani.
Kama aige ndo mfano wetu sisi.
Na nini umekipenda Mrs. MWIJAKU kwa hii harusi ya Aziz Ki na Mobetto?
Kila kitu nimependa, kila kitu. Kila kitu kiko fresh, nimependa kila kitu.
Unatamani mwambie nini Hamisa Mobetto kwenye ndoa yake?
Si nishamwambia kwamba namwombea kila la heri, Mungu ajalie watoto wengi na mume wake wakaenjoy maisha. Kwa kweli maisha ya ndoa ni matamu.
Labda angetamani kusikia kitu kutoka kwako, kwa maana ya wewe kudumu kwenye ndoa yako na mista wako na furaha inaonekana kila siku, labda mwambie kitu, ategemea afanye nini ili aweze kudumu kama ambavyo unadumu wewe.
Kwenye ndoa kila mtu ana tabia zake, lakini kikubwa kuvumiliana, kwa sababu mnakuwa mmetokea, mmekutana watu wazima, kila mtu alikulia na makuzi yake, kila mtu yani mmekutana watu wazima kwa kifupi. Kwa hiyo inatakiwa mvumiliane, kuna vitu unabidi mvumilie mwenzako, mwenzako naye akuvumilie. Basi
Ila wewe na MWIJAKU mnapendana.
ndio tunapendana sana,
Mwaka wa 10.
Hebu mwambie kitu kizuri mumeo
nampenda sana sana.
Ndio maana iko hapa kwa ubavu wangu.
MWIJAKU.
DC kama DC, okay.
Mtajifunza mengi kupitia maisha yangu ya ndoa. Na niwaambieni ndoa ya Hamisa haitovunjika. Amefundwa akafundika, na nimempa misingi ya kuishi na mume inshallah biidhnillahi.
Katika
Wao waendelee kuvujisha, lakini usiku wa leo utatrendi. Mizali mimi niko hai, haiharibiki.
Shughuli haiharibiki. Mashallah.
Waposti watakachokiposti, so wanafanya makusudi kutoa upepo, unarudi.
Ndio.
Mimi nishaingia hapa, upepo unarudi.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni kama kiki kupoteza ukubwa wa harusi ya Azizi.
Wewe unamjua roho mbaya ya Mwambino, mnaijua nyinyi? Hebu tupisheni tuondoke.
DC, mkeo ametia neno, ametoa neno kwa bibi harusi kama kumfunda kwa upande wake. Wewe hujampa neno Aziz Ki.